Nyinyi ni majirani. Nyinyi niko na imani ya kwamba hata na nyinyi mnataka utawala baada ya uongozi ambaye iko mamlakani. Ni hivyo ama si hivyo? Na uongozi unatafuta marafiki. Uongozi unatafuta heshima. Nyinyi mtamheshimu Papa wa Roma? Nyinyi mtaheshimu Papa wa Roma? Yeye ndiye ameleta hii maendeleo kwa kushikanisha Wakenya. Jambo la pili, Papa wa Roma hajui ukabila. Yeye tumemuomba ashikanishe Wakenya. Ndio maana sisi tumejitokeza kutembea na Papa wa Roma. Mimi nataka nione watu wa Webuye kama mnaunga mkono. Hiyo mkono haijatosha, nione kwa mkono. Mimi nikisema harambee, mnasema Papa wa Roma aendelee. Harambee aendelee ama asiendelee? Mtu anapendwa akiwa kwao na mtu anatunzwa akiwa kwao. Lugha ya Papa ya Roma haina ukabila. Lugha ya Papa ya Roma ni safi. Sisi tunaona anaweza kutosha kuendesha Kenya hapo mbele, na ataendesha kama mmemshikilia. Ama nyinyi mnataka kufanya double speak? Mtakubali kufuatana na Papa ya Roma? Mtakubali kufuatana na viongozi wenye maono? Hebu nione kwa mkono tena kama tuko pamoja. Wale marafiki ya ukabila, male marafiki yetu ya shares, male marafiki yetu wanatamka mazungumzo ambayo ieleweki. Hapa leo Webuye East, nyinyi mnasema wafanye namna gani? Washindwe ama wasishindwe? Kwa mkono, washindwe wasishindwe? Sasa mimi nataka kusema kwamba najivunia watu ya magharibi, watu ambaye hawana ukabila, watu ambaye wamezoea kuwa Wakenya, watu ambaye wana projection ya kwamba wataongoza Kenya kesho. Wakabila washindwe ama wasishindwe? Mtu ya shares ashindwe ama asishindwe? Wapi mkono ya nyinyi mnasema tuwe Kenya pamoja? Nyinyi mko na majirani ambaye ni sisi. Biblia inasema mpende jirani yako vile unajipenda. Mimi nauliza watu ya Webuye, kupenda ni jirani ni makosa ama ni mzuri? Tuendelee kupendana asubuhi na mapema. Mtashikilia Papa wa Roma? Hebu mnionyeshe kwa mkono kama mtashikilia Papa wa Roma.
Tukaanza kutafuta mipango ya kutengeneza hali ya matibabu, ya kutengeneza barabara, ya kuunda elimu ambayo ilikuwa imeharibika, uchumi ambayo ilikuwa imesorota. Wale ambao walipora pesa ya Wakenya wakachukua Eurobond wakaweka kwa mifuko yao, ili wakakula wakashiba, wakakuwa na tumbo kubwa, wakaanza kutapikia Wakenya. Ndio maana tumesema wewe Uhuru Kenyatta, pesa ambayo uliiba ya wananchi wakati ulikuwa rais wa nchi ya Kenya, ukakula ukashiba, ukafura tumbo, ukaanza kuwatapikia. Saa hii umeanza kutafuta vibaraka ati wagawane kura ya Mluhya na kuambia ng'oo, kura ya Mluhya inaenda kwa William Samoei Ruto. Huyo William Ruto tupee tutam, tusumbe tutam. Nikisema William Ruto mnasema tutam. William Ruto, William Ruto. Mtu aliharibu uchumi, akasema shares yetu watu ya Bungoma ilikuwa imefika mwisho, alafu anakuja saa hii anaanza kutuhangaisha na vibaraka ati wakuwe rais wa nchi ya Kenya. Tunaambia Rigathi Gachagua, you will never be president of the Republic of Kenya because Kenyans are tired of your gimmicks and your plans. You will go home. Harambee! Harambee!
Na hiyo yote tutafanya kwa sababu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mambo ya SHA iko pale, mambo ya mabarabara iko pale inatengenezwa. Wale wengine unajua bado ndio wanajipanga tuwalete timu. Wameenda workshop, kila mtu anataka. Sisi timu yetu iko tayari. Tunangoja wakuje. Ngani ngani yambunya wapi la Martha Karua kura. Ne khemba rebe, khemba rebe. Wewe unaenda kwa tingatinga, unapata mkoba imekatika. Na upao line barwali ndi bakhusiere. Kumuro kwa bakumulai. Kumuro kwa kumulai. Enye murie na wase. Tutamwita. Tutamwita. Wacha nione Ruto. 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 Ruto.
Sasa sisi tumesema watu wa magharibi, Busia tumeamua. Bungoma nataka kujua. Hapa ndio yuko porojo kidogo.
Ndio Bongo iko maneno kidogo. Iko two term, two term, two term, two term, two term, two term. Uongozi iko hapa Sugoi. Si ndio? Si ni kuteremsha chini? Tumehangaika mara mingi. Jirani ndiye alikumbuka sisi barabara kwa atoe Rironi afikishe Malaba inapita Webuye hapa. Si ni ukweli? Wale walikuwa miaka 35, Kenyatta senior miaka 15. Uhuru miaka 10, Kenyatta miaka 10. Alikuwa anajua Webuye iko. Sasa wanataka kutumia vijana wetu, mandugu zetu wawe vibaraka kugawanya kura yetu ya Western. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula amefanya kazi na sasa amefika kwa mlango, anataka afunge bao, wanashika yeye mkono. Mmekubali ama mnakataa? Si mmekataa hiyo maneno? Sasa tunasema 2027 tunapewa William Samoei Ruto. 2032 tuko na Moses Masika Wetangula.
Lakini kwa miaka karibu 4 Mheshimiwa Ruto amekuja hapa karibu mara 10, si ndio? Na anakuja kwa maendeleo na anakuja kusaidia sisi. Ndio sisi nafanya tunasema Ruto tu, Ruto tu. Kuna wakora wanatembea hapa, wanatuzia sisi woga, wanatuzia sisi ukabila. Yaani wakitembea ni ukabila, si ndio? Wakilala ni ukabila, si ndio? Wakioga ni ukabila, si ndio? Hawa watu tunawaambia washindwe ama wasishindwe? Hawa watu wanaongozwa na mkora mwingine anaitwa Rigathi Gachagua, anaitwa Wamunyoro. Ndio sisi tunaambia hata ule rais ambaye Mheshimiwa Ruto alisaidia miaka 10, saa hii ndiye anahangaisha Rais William Ruto. Tunaambia Uhuru Kenyatta, patia Ruto wakati wake afanye kazi, si ndio? Hiyo pesa yako mbaya mbaya kaa nayo ukingoja siku yako ya kwenda mbinguni, si ndio? Aachie Ruto afanye kazi ama asimwachie? Amwachie afanye kazi ama asimwachie?
Kama wewe Rigathi unataka tufanye kazi na watu ya mlima, tutafanya na wao, lakini wewe hatutafanya kazi na wewe sababu wewe ni mkabila, wewe ni mchochezi, wewe haupendi amani, na sisi tunakuambia mambo ya mkoa wa Magharibi, sisi hatukutaki hapa hata kidogo. Wewe Uhuru Kenyatta kuingilia hesabu yetu ya mkoa wa Magharibi hatukutaki hapa hata kidogo. Nyinyi watu mlitaka uchumi ya mkoa wa Magharibi ianguke, na sisi tunasema tuendelea kusimama na Mheshimiwa William Samoei 2027, hebu nione kura ya Ruto. Si namna hiyo? Hao wakora wakija hapa waambie warudi huko na pesa ya Uhuru Kenyatta.